كثيرا، حمد لك ربي كثيرا، حمد لك ربي كثيرا، أحمدك ربي حمد الشاكرين الأبرار الأخيار المتقين. الحمد لله، الحمد لله الذي جعل كتاب الأبرار في عليين، والحمد لله الذي جعل كتاب الفجار لفي سجين، وكتب في كتابه آية زكيا بهيجا بليغا: أو من كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس. وقوله: أو من كان مؤمنا كمن كان فاسق لا يستوون. نشكره شكر الحامدين، ونحمده حمد الشاكرين، وندعوه دعاء المخبتين أن يتوفنا جميعا مسلمين وأن يلحقنا بالصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله واحد، آمن من آمن وكفر من كفر. أشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم آمن به من آمن وكفر به من كفر، صلى الله عليه وعلى الآل والأصحاب صلاة وسلاما مزيدة من يومنا هذا إلى يوم الميثاق والمعاد. وبعد، أحباب حباب أخواننا، أوصيكم بتقوى الله سبحانه فقد فاز المتقون. واعلموا رحمكم الله أننا في الأيام حرماته متضاعف، ونحن في ذي الحجة، ولقد مضت أيام قليل وبقي عندنا أيام يجب أن نستفدى، يجب أن نجد فائدة تامة فيها أم فيهن. فأرحب بكم في هذه الخطبة المباركة الكريمة، وأعيروني آذانكم لنستفيد في هذه الدقيقات إن شاء الله. يقول تبارك اسمه المجيد: رب الأرض والسماء، لا أقسم بهذا البلد. وقال تبارك اسمه المجيد: وهذا البلد الأمين. وقال تبارك اسمه المجيد: رب الأرض والسماء فليعبدوا رب هذا البيت. أخيرا قال تبارك اسمه المجيد: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مبارك وهدى للعالمين، فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه السبيل. Waheshimiwa waumini, hivi punde nimemshukuru Mwenyezi Mungu, mmesikia. Rehma na amani nimezielekeza kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wal bakhilu man la yusalli alayhi, sallu ala habibikum. Allahumma salli wa sallimu alayhi wa ala alihi. Tumeomba radhi Mwenyezi Mungu azishushe kwa masahaba, kadhalika iokoe familia ya mtume popote ilipo ulimwenguni. Waheshimiwa waumini, bikulli adabin wa ihtirami wa badi kulli dhibadi wa bismillahi abida. Kwa adabu na heshima na taadhima niko mbele yenu tukiendeleza kubujujiza shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha leo salama, na wale ambao wana mitihani ya afya Mwenyezi Mungu awajalie kuwarudishia afya zao, na wale ambao wana matamanio ya kupata khair Mwenyezi Mungu awape khair zao, na kadhalika wale ambao wanatamani katika kufanya ibada mbalimbali Mwenyezi Mungu awawezeshe insha Allah. Kadhalika awape nguvu wale wote ambao wanakuwa wavivu kunako ibada, Mwenyezi Mungu awaongoze kwa mapenzi yake insha Allah. Kadhalika wale ambao wana migogoro katika familia ya mke ama mume Ama mambo ya mirathi, Mwenyezi Mungu inshallah atie sulhu baina yao, watoto wapate utulivu, wawe na adabu na nidhamu na wafaulu katika masomo yao inshallah. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu sisi pamoja na wazazi wetu na waumini wote waliotangulia. Tunamuomba khair za dunia Mwenyezi Mungu azibubujize kwetu, na Mwenyezi Mungu atujalie akiba kubwa ya khair huko akhira. Amin thumma amin. Tumemwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu ndani ya Ijumaa kuna saa ambayo mtu akikutwa anamuomba Mwenyezi Mungu basi anapewa yale ambayo amekutwa nayo akiyaomba. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie iwe saa hiyo ndio hiyo tuliomba mambo yetu inshallah. Waumini, niko mbele yenu leo ni tarehe ya 4 kwa kalenda ya Tanzania na ni tarehe ya 5 kwa kalenda ambayo itatekeleza ibada ya haji mwaka huu. Ibada ya haji mwaka huu itatekelezwa siku yake ile ya 9 ya Arafa, itakuwa sisi huku itakuwa ni tarehe 7, maana itakuwa tarehe 8. Kwa hivyo kuna mpishano wa tarikhi, na hili mahud ibrul ajyal. Hadha amru ya tura wa ya marhaba akhwanna, mahud ibrul ajyal, jambo ambalo la kupishana tarikhi na miandamo si jambo geni kwenye jamii ya Kiislamu na limezoeleka miaka na mikaka, miaka na mikaka. Tuliache hivyo lilivyo, sisi tujifunze yale ambayo tunakusudia tujifunze katika hutuba yetu ya leo. Waislamu, leo ni tarehe 4. Kwa wale ambao wanaendelea na ibada ya siyam ya Dhulhijja wafanye hivyo, ni mambo mazuri ya kufanya katika masiku haya. Lakini kwa wale ambao tunasuasua na bado hatujapata ile hamu na ghera na raghaba ya kufunga, basi ala ala iwevyo utakavyokuwa, tujitahidi siku ya tarehe 9 ya mwezi huu asipitwe mtu ila awe amefunga siku hiyo insha Allah. Hadha lighairi alhaq, hii ni lazima ama tuseme ni sunna iliyotiwa uzito, iliyokokotezwa, iliyokaribia kuwa lazima kwa mtu Muislamu ambaye hajabahatika kufanya hija mwaka huo. Wale ambao watakuwa wamekwenda haji wenyewe hawatakuwa na sunna hiyo, watakuwa na makubwa zaidi ya hiyo. Kwa hivyo niwakumbushe kabisa, bado siku chache. Kwa wale wanaendelea na saumu zao waendelee, ama wale ambao bado basi angalau tarehe ya 9. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema siyami Arafa tukaffiru sanatul qabila wal alqabila almadhiya wal qabila. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema saumu, funga ya siku ya Arafa inamfutia mtu madhambi, inamdhamini mtu na madhambi yake ya mwaka mzima uliopita miezi 12 na mwaka mzima unaokuja miezi 12. Anapata msamaha na dhamana na kufutiwa madhambi na kuepushwa nayo kwa muda wa miezi 24. Mtu akifunga siku moja tu hiyo ya Arafa. Mimi naamini wengi kama sio wote tuna madhambi. Wengi kama sio wote tuna madhambi, na tunayo yaliyopita kwa mwaka uliotangulia, na tunayo madhambi ambayo tunaweza pia tukayafanya shiina am abaina, tutake tusitake, katika mwaka ambao tulionao na kuendelea, bado sisi tutakuwa na mapungufu mengi sana. Kwa hivyo basi, hutuba yangu mapema kabisa naomba ikafanyiwe kazi siku ya tarehe 9 kwa Waislamu kufunga siku hiyo, sunna hiyo ya Arafa insha Allah. Waislamu, ama ubora na uzito na ukubwa na uzuri wa masiku haya tulionayo, fama'rufun amamakum wa mashuhuru fi adhanikum, mnajua sana ubora wa masiku haya na masikio yenu yamesikia sana uzuri wa masiku haya. Lakini kama tulivyodokeza katika hutuba zetu zilizotangulia, kwenye mwaka mzima kuna usiku ni bora kuliko usiku zote za mwaka.
ambao ni usiku wa Lailatul Qadr. Huo ni usiku ambao hauna mfano wake. Lakini kuna mchana bora kuliko mchana zote duniani. Mchana huo ni mchana wa siku ya Arafa, tarehe 9 mwezi wa Dhulhijja. Mchana huo shekhe ni mchana hauna mfano kwa ubora. Ndiyo mchana ambao Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhul majid rabbul ard was samaa arrahim arrahman alladhi ala al-arsh aljabbarul hakim. Siku hiyo tarehe 9, siku 4 kutoka leo ama siku 5 kutoka leo, ndiyo siku ambayo dini hii ya Kiislamu ilikamilika kwa mara ya mwisho, haina ziada tena. Ni siku hiyo ya tarehe 9. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Hii aya ilishuka siku ya tarehe 9 ya mwezi huu tulionao. Huu mwezi tulionao leo tarehe 4 ama 5, siku ya tarehe 9 ndiyo siku ambayo aya hii ilishuka. Baada ya kushuka aya hii, Mtume aliishi siku 72 akawa amefariki. Aya hii ndiyo katika aya zilizoshuka mwisho mwisho Madina, Makka. Aya hii imeshuka pembeni ya msikiti maarufu unaitwa Masjidi Namira. Masjidi Namira. An-Namira ni msikiti upo katika eneo Wadi Arafa, katika bonde la Arafa. Kule Makka kuna sehemu inaitwa Arafa ama Arafat. Mungu katika Qur'an amesema fa idha afadtum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram. Katika eneo hilo la Arafa, hilo ni eneo kubwa sana, ni bonde kubwa sana, linaweza likawa hosti, likawaenea, wakakaa mahujaji, watu wanaokwenda kufanya ibada ya hija zaidi ya milioni 4. Wanakaa pale, wanaishi pale kwa siku nzima, tangu alfajiri ya tarehe 9 mpaka jua linazama, zaidi ya watu milioni 4. Ni bonde kubwa sana. Wanawekewa mahema pale, yana air condition, kuna magodoro manene kabisa ya nchi 8, godoro la nchi 8 mpaka nchi 12, nene kubwa kabisa. Magodoro yanajiachia, una wakati yanakuwa kama kiti, kama coach. Kuna wakati ukiona umechoka unalifanya linakuwa kama kitanda. Almuradi watu wanaishi pale katika utaratibu mzuri kabisa, na pale wanaswali swala ya al-asr, maana ya dhuhuri na al-asr jamaa taqdiman. Wanaswali pale rakaa mbili mbili swala za al-asri na dhuhuri. Siku hiyo itakuwa ni siku ya dua nzito zinasomwa katika viwanja vile mpaka jua linazama. Watu wakitoka pale wale milioni 4 wote wanakuwa wamesamehewa dhambi zao kama siku waliozaliwa kutoka kwenye matumbo ya mama yao. Anatoka mtu hata kama alikwenda na madhambi kama dunia nzima, lakini akikaa pale kuanzia subhi mpaka jioni, mpaka jua linazama, anaondoka akiwa amesamehewa. Tunaita qiyamu Arafa, kisimamo cha Arafa. Lakini sio kama ukifika pale unakuwa umesimama kuanzia asubuhi mpaka jioni. La, kama nilivyokuambia, mnakaa kwenye makochi, wenye kusinzia kidogo unasinzia, unakwenda msalani wasikia sana, unaweza ukatembea tembea kwenye baadhi ya mitaa ya watu wengi, na pale watu wanajuana, watu mataifa mbalimbali. Watu unaweza ukajuana na mtu wa kutoka Indonesia, wa kutoka Marekani, wa kutoka Nigeria, wa kutoka South Africa, wa kutoka Congo, wa kutoka India. Yani panaitwa Arafa, yani siku ya watu kujuana. Yani watu mnajuana pale, mnachukuana namba za simu, mnachukuana mawasiliano, manne hizi emails na nini. Alimradi unaweza ukatoka pale ukiwa na marafiki duniani na mnawasiliana nao mpaka leo, na mnaweza mkasaidiana. Ni sehemu moja nzuri sana. Watu wakitoka pale wanakuwa wamesamehewa. Hiyo siku ya tarehe 9. Sisi huku tunakuwa tumefunga. Lakini sasa faida kubwa na nzuri ni kwamba Yustaghfar, yani waliman istaghfar lahu alhaga, na mtu yoyote atakayeombewa msamaha pale na haji aliyoko pale, naye atakuwa amesamehewa dhambi zake zote, pamoja na kwamba yupo Tabora Tanzania. Yani wewe haji wako amekutaja jina kwenye viwanja vile pale, au ametaja eneo, Allahumma ighfir li ahli Tabora wa dhawahiyuha, Mwenyezi Mungu wasamehe madhambi Waislamu wa Tabora na watu wa viunga vya Tabora, viunga vyake. Mtu yuko kule anasoma hiyo dua, wewe huko unaendelea kuuza tu, wewe shilingi ngapi nini, twende wewe, unasamehewa dhambi zako zote kwa utukufu wa mtu yule aliyekuombea kwenye viwanja vile. Ma a'dhama wama akrama wama arhama. Wallahi gamil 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 jidda, rawa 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 jidda, yani uzuri ulioje, kubebwa kulioje na kubebwa Muislamu. Ukarimu gani unaotaka kwa Mungu zaidi ya huo? Mtu ametoa gharama zake mwenyewe, kaenda haji, amesimama Arafa, kaomba msamaha wake, kakumbuka kuna msikiti wa Relwe kule, Mwenyezi Mungu asamehe waumini wote wa msikiti wa Relwe. Shekhe, unasamehewa dhambi zako zote hivyo ulivyo shekhe, hivyo ulivyo, zote zinasamehewa. Ndiyo uzito wa siku hiyo, siku ambayo dini ilikamilika. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islam. Mtume sallallahu alayhi wasallama alitoa hutuba nzito, ikashuka aya hii. Ilikuwa pembeni ya msikiti wa Namira, kuna eneo fulani kidogo, yani pembeni kidogo hivi, inaitwa Wadi Urna. Wadi Urna ni nje ya Arafa, yani ile ukiwa umesimama pale hauhesabiki umesimama ndani ya viwanja vya Arafa. Mtume alitoa hutuba pale, halafu alipomaliza kutoa hutuba akarudi akakaa ndani ya viwanja vya Arafa. Hapo ndio ukaja ukajengwa msikiti unaitwa Namira, unaingia watu 500,000, una milango zaidi ya 12, una minara zaidi ya 9. Ni msikiti mzuri mkubwa sana, watu 500,000 wanaweza wakaingia kwa swala moja mle, lakini ni wachache wanaopata bahati, wengine wanakuwa nje, wote hamwezi mkaingia pale ndani. Ukitoka hapo jioni, Mungu anasema fa idha afadtum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram. Wakitoka pale mahujaji katika siku hiyo tarehe 9 jioni ile, mabasi yanachukua watu, treni zinabeba watu, na wengine alimradi ni msafara kwenda kutoka kuwahi kwenda Muzdalifa. Kwa nini pameitwa Muzdalifa? Kwa sababu ni karibu na Mash'ar al-Haram ya Arafat, ni kilomita 7 kutoka Arafa kwenda Muzdalifa, na kuna maflyover ya kutosha pale, maanake mabasi ni mengi, kuna mabarabara ya juu, mabarabara ya chini na kadhalika. Ukifika hapo katika maeneo ya Muzdalifa, hapo mabwana Waislamu, naona niwaambie, na wala usione usichoke na mambo haya, hapo ndio kwa mara ya kwanza utapata hisia za kwenda hija, utapata hisia za kuona kwamba kumbe kweli ukija hija watu wote mnakuwa sawa. Kule Arafa mlikuwa mnalalia magodoro ya nchi 8, yanabadilika yanakuwa kama makochi, sijui nini, alkhasiri ma ya condition ya kumwaga. Ukifika Muzdalifa kuna msikiti unaitwa Masjid Mash'ar al-Haram, ndio sehemu ambayo yeye Mtume alilala maeneo yale, lakini ni sehemu kubwa, inapokea zaidi ya mahujaji milioni 4. Ukifika pale shekhi, watu wote mnafanana kuanzia mavazi mpaka kulala kwenu, wote mnalala chini, awe raisi wal marusa, awe raisi, awe waziri mkuu, awe mfalme, awe sijui mkuu wa nini, na muumini wa chini kabisa, hohe hahe ho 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 ho, huyo muumini na raisi mtalala pamoja hivi chini kabisa, sio chini kwa maana labda ya ujanja ujanja, chini haswa kwenye vumbi. Kama ukiwa na kamswala kwako unaweza ukatandika pale, lakini hapo shekhe, kila mtu hapo, wote mnakuwa sawa, mavazi na kulala wote ni sawa. Inakukumbushia kabisa siku ya kiyama ilivyo. Hakutokuwa na mtawala wa nini. Kuna kwingine kuna ma VIP huko, hapa shekhe hakuna hicho kitu. Tena kuna wakati fulani hata chakula usipoweka kule Arafat unaweza ukafika hapo ukalala njaa. Labda watokee wale matajiri na watu wanatafuta khair wakaja kugawa gawa na waweze wakawamaliza wote, unaweza kugawa chakula sana sana na nini, lakini kule kule ukishakula mchana kule Arafa, huku unaweza usije ukala, kwa sababu kama ukubeba chakula huku hakuna mtu anayekuhudumia. Pale wote wote mnakuwa sawa. Na hapo pembeni yake ya hapo Muzdalifa Kuna Wadi Muhassara, Wadi Muhassara. Kuna bonde fulani linaitwa bonde la hasara au bonde la kuangamia. Hapo ndipo alipoangamia Abraha, yule mfalme kutoka Yemen, na wale matembo wake aliyokuwa nao na jeshi lake kwenda kuivunja Al-Kaaba. Kilomita 15 kutoka pale ndio unaikuta Al-Kaaba. Hapo ndipo alipoangamia, panaitwa Wadi Muhassara. Mkipita pale kama mko kwenye mabasi au mkipita kwenye miguu, mimi nilipita kwa miguu. Ukipita kwa miguu pale mnakaza mwendo. Yaani pale kawaida yake hata kwenye basi akifika pale kama alikuwa anatembea tembea kidogo, ukifika pale linapita kwa kasi kidogo. Hata kwa miguu mkiwa mnatembea, mkifika pale kama vile mnakimbia kidogo. Sehemu inaitwa Wadi Muhassara, sehemu ambayo yule ngami, yule tembo na yule mfalme, yule tembo alikuwa amembeba, ndo mkubwa wote anaitwa Mahamud. Tembo alikuwa na jina lake anaitwa Mahamud, ndipo alipoangamia pale Wadi Muhassara. Ni pembeni kidogo, ni kijinjia fulani kinapita kinaelekea huko Makka, ni pembeni ya Muzdalifa, sehemu tukufu kabisa. Ukifika pale ni kumtaja Mungu. Tena Mungu amesema fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram. Ukifika pale Muzdalifa ni kumtaja Mungu tu, hakuna story zingine pale, ni kusoma Quran, kuomba istighfari, kufanya takbira, tahalili, tahmidi, mambo yote ya kumtaja Mungu yako pale, hakuna kushughulika na mtu mwingine pale. Na subhi pale wa mahujaji wataokota mawe. Hata usiku ule unaweza kaokota, unayokota unayahifadhi mawe yako 49, unaweza kaokota mengi zaidi, akhalafu ukaja ukayapanga yale mawe ya 49 kwa ajili ya siku ya kuchinja, ambayo sasa huku tutakuwa tuna swala ya Eid. Haya ndiyo mambo ambayo mahujaji siku 4 kutoka leo ama siku 5 kutoka, of course siku 4 kutoka leo, kesho watakwenda kuyafanya mambo haya. Kwa hiyo inshallah tuwaombe Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhul majid aweze kuwakubalia ibada yao ya haji na msamaha watakaoomba pale Arafa, akhalafu na sisi wakituombea tuwe miongoni mwa wale ambao watasamehewa kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Kwa kweli Arafa ni sehemu nzuri, na pameitwa Arafa kwa sababu ya watu kujuana kama hivyo. Lakini inasemekana Nabii Ibrahimu alayhi salam alipokuwa anaoneshwa maeneo ya kufanyia ibada ya haji, anaoneshwa Mina, anaoneshwa Muzdalifa, anakuja kuoneshwa Arafat, afu akaulizwa umeelewa? Akasema laqad ariftu, arifta, ariftu, umeelewa? Ndiyo nimeelewa. Umeelewa maeneo ya kufanyia ibada ya haji? Umeelewa? Ndio pakaitwa Arafati, yani sehemu ya kuelewa, sehemu ya kuelewa. Ameelewa jinsi ya kutekeleza ibada ya haji, pakaitwa Arafat. Kuna mlima pembeni yake upo kule, kamlima kadogo kadogo hivi, inaitwa Jabal Arafa au Jabal Rahma. Kuna mnara juu yake, ule mnara usiku na waka waka hivi, una meremeta. Watu wengi wanafikiri ukifika pale ndio unakuwa umeingia katika Arafa. Hapana, ile ni eneo ambalo Mtume alikwenda akakaa kwenye jiwe fulani, lipo lile jiwe, akajikinga kidogo kama kivuli hivi, akaomba dua pembeni ya mlima ule. Sio kupanda kwamba ndio Arafa. Ukipanda na nini usipopanda haina matatizo yoyote, unaweza ukapanda. Pembeni yake kuna hospitali kubwa sana kwa ajili ya mahujaji ambao lazima waende Arafa. Yaani ukiwa haji, hata kama uwe hospitali umetungukiwa huko ICU, ikifika siku ya Arafa lazima ubebwe, unapelekwa. Kuna hospitali nzuri kubwa kwa ajili ya watu ambao wamekutwa na siku ya Arafa wakiwa wagonjwa, watapata Arafa ndani ya hospitali mle mle ndani, watatibiwa. Mtu yuko ameshakata kauli, lakini yeye ataendelea kutibiwa alimradi awe ndani ya Arafa apate ibada. Kwa unajua alhajju Arafa, yani hija ni Arafa, vyovyote itakavyokuwa hija ni Arafa. Mengine huko unaweza ukalipa fidia, lakini Arafa ukikosa umetoka kwenye haji, hata iweje lazima ufike pale. Kwa hiyo maeneo hayo Waislamu ndio wenzetu Mwenyezi Mungu amewajalia wamefika huko, na nyinyi inshallah Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuje tufike maeneo hayo inshallah. Waislamu, hiyo nilikuwa nawadokeza kuhusu muhimu wa siku ya tarehe 9 ya Dhulhijja mwezi huu na yaliyomo ndani yake na mazuri, lakini kikubwa zaidi ni kwamba ndio siku ambayo dini imekamilika. Kwa nini Mungu alisema leo nimewakamilishia dini yenu? Hakusema leo nimewakamilishia dini yangu. Atadri ya hadha wama yudrika. Unajua kwa nini Mwenyezi Mungu alitumia falsafa, lugha tamu nzuri, haina mfano? Mungu kwenye aya ya mwisho hiyo pale Arafa Urna, Wadi Urna, anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni dini yenu. Hakusema dini yangu.
wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islam dina. Leo neema zote zimekamilika na niko radhi, nimeridhia fi duni wal ukhri anna al-islam lakumud din am dinakum. Uislamu ndio sasa utakuwa dini yenu, yatakuwa ndio maisha yenu Uislamu. Kwa nini Mungu alisema dini yenu, hakusema dini yangu? Na sisi wote tunasema Uislamu bwana ni dini ya Mungu. Wallahi unajua Uislamu bwana ni dini ya Mungu, Sheikh. Yeye mwenyewe Mungu anailinda hii dini yake bwana. Mungu anasema ni dini yenu. Kwa nini? Ya tura wa marhaba ikhwanna min tabi'ati al-insan, ndugu zangu waheshimiwa, katika maumbile ya mwanadamu, jibiliyat al-insaniya, Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanadamu, mimi na wewe na mwingine yoyote, huwa hatupi, yani la nu'ta thamana li shay'in ghayrak. Mara nyingi binadamu huwa hatukipi thamani kitu kisipokuwa cha kwako. Yani sinaona hiyo kamera iko hapo, kwa sababu sio yako, unaweza kujipita kwa makusudi tu ukalipama tu likaanguka huko, kwa sababu sio cha kwako. Sorry. Na Kiingereza kinazuka ghafla hapo. Umeshaumiza, umeshaharibu nani ya watu. Gari kama ile pale nje pale, mtu anaweza akafika pale akachora na limsumari hivi chwa chwa, akaondoka zake, anaenda mchoo, anaenda msalani. Mtu anaweza akafika hapa msikitini akaona tu yani akaamua tu kuandika andika sijui kwamba zima vitu gani, yani anaharibu rangi, watu wametumia gharama kubwa, lakini yeye kwa sababu sio chake anaweza kaandika tu hivi. Mpaka kwenye baadhi ya majumba, mtu akitaka kupangisha mwenye nyumba anaweka karatasi ndefu sana, anatoa masharti pale kwenye nyumba hii, hakuna kutwangia ndani, hakuna kupiga mziki sio mpaka saa ngapi, hakuna kuwashia moto ndani, hakuna kupiga msumari wa kuweka saa ukutani. Si anabidi atoe maelekezo mengi sana kwa wewe kwenda kupanga nyumba yake, kwa sababu bila hivyo hata akisema wakati fulani mtu utaharibu, utachukua msumari, sasa bana atajua mwenyewe, sasa saa yangu utaweka wapi? Mbam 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 mbam, unapiga unatumika saa ya shilingi 8,000. Saa ya shilingi 8,000 unakwenda kuharibu ukuta wa milioni. Binadamu hatuna thamani na kitu kikiwa sio chako. Hata mtoto wako na mtoto wa jirani yako wakiwa wanacheza, wakifika hatua ya kunywa chai, utampa huyu mtoto wa jirani huyu hata nimalizia vikombe. Hautosema mtoto wako, mtoto wa jirani ndio utampiga marufuku asinywe chai tena pale kwako. Lakini wa kwako ataendelea kunywa chai, pamoja kwamba anavunja makombe, vikombe, machupa ya chai, anaenda wapi? Wa kwako ataendelea tu kuwa kwamba yeye ni sawa. Wa jirani atanimalizia vikombe. Marufuku kwa mtoto. Tena ukianza unaweka na sign kwamba ukifika muda wa chai unaweza ukatoa alama fulani, mtoto wako azame ndani, yule mwingine abaki nje. Alimradi wa kwako lazima ale, lazima anywe. Sina mifano mingi, lakini tunajua kwamba kila mtu cha kwake lazima akipe thamani kuliko cha mtu mwingine. Hivyo hivyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu akatupa hii dini, dini ya Kiislamu ametupa ni mali yetu sisi, tuwe na uchungu nayo. Ikiharibika tumeharibikiwa sisi, ikipata utukufu ni sisi ndio tumefaidi. Mwenyezi Mungu yeye haingii motoni wala haingii peponi. Dini ikiharibika haendi motoni, dini ikitengemaa haendi peponi. Mungu yeye hana chochote hapa anachopoteza, sisi ndio tunakuwa tumepoteza. Ndio Mwenyezi Mungu akasema sasa nawapa hii, muitunze kama mali yako, itunze ni ya kwako hii. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam ad-din. Falsafa ilikuwa ni ya kukabidhi kitu ukipe thamani, ujidaie, ukilinde, ukihakikisha kinakuwa salama, kama ambavyo unahakikisha gari yako inakuwa salama. Wewe chukua hata mtu tu mwazime baskeli, baskeli tu imwazime mtu, ikipata pancha anaendelea kuendesha. Yaani anajua tu bwana ataziba mwenyewe bwana. Paka na zile nani mispoku zitavunjika, ile lingi litapinda. Yeye aje akifika pale akwambia bwana hiyo baskeli yako, anaondoka. Kuja kusema bwana huyu jamaa vipi huyu bwana? Sasa amefanya nini sasa huyu bwana? Watu wengine mimi sazimi tena mtu bwana. Mimi hivi sisi lazima mtu tena. Lakini yeye amefanya hivyo kwa sababu sio baskeli yake. Wewe mwenyewe ukisikia tu upepo umepungua ukiubinya binya hivi, unashuka kwa sababu hapa nitaingia gharama ya tube, utaingia gharama ya uko tayari kuivuta baskeli, lakini usiharibia kwako. Falislam ya hadha ikhwanna, ndugu zangu, Uislamu ni dini yenu. Mimi ni ya kwangu, wewe Uislamu ni wa kwako na mwingine ni wa kwake. Ukiharibika umeharibikiwa mwenyewe, ukiutengeneza umetengeneza mwenyewe.
Ukiulinda umejilindia cha kwako. Ukitelekeza watu, na ukitelekeza watu wanaharibu dini. Kuna watu wanadanganyana kwamba Uislamu bwana Mungu ndiye anaulinda mwenyewe. Shekhe, haya mambo ya uongo. Mungu hana shughuli ya kulinda Uislamu, ameshakuachia wewe. Kule Ulaya, Europa, Ulaya yenyewe mnasoma miaka 100 from now, miaka 100 iliyopita kutoka sasa, Ulaya Uislamu ulikuwa mzuri, mwingi, mkubwa kuliko sehemu yoyote. Ulaya hii mnayoiona Ulaya, huko sijui Uingereza, maana hasa ilikuwa Ulaya Mashariki. Mpaka Ulaya Magharibi, Ufaransa na Belgium iliingia Uislamu huko. Ukaja Andalus. Andalus mnaijua nyie? Andalus inaitwa Spain au Spanyola. Spanyola kwa wakati Uislamu unatawala ilikuwa inaitwa Andalus. Mji wake mkuu ulikuwa unaitwa Madrid. Hiyo Madrid hiyo ilikuwa inaitwa Madrasa. Madrasa kwa Kiarabu maana yake shule, kwa Kispanyola unasema Madrid. Kwa hiyo ule mji ule ulipangwa na watawala wa Kiislamu wa Abbasiyin, Ottoman Empire, si watu gani na nini. Haya ma Ottoman mnayoona nyewe kwenye mnaangalia sio Azam. Hiyo Ottoman ni historia ya miaka 100 iliyopita, wakati Uislamu ukiwa umeishika Ulaya vizuri kwa Uislamu wa vitendo. Lakini walipoingia viongozi wakina Jamali Dini Ataturk, kuna mtawala mmoja aliingia pale Istanbul pale. Ile Istanbul pale kuna uwanja wa mpira unaitwa Ataturk Stadium. Hiyo Ataturk Stadium kwa Kituruki maana yake baba wa Waturuki, uwanja wa baba wa Waturuki, Ataturk Stadium. Ata kwa Kituruki ni baba, Ataturk Stadium. Huo uwanja huo una historia mbaya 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 kuliko yote ya Uislamu. Huo uwanja ndio uliuangamiza Uislamu Ulaya, Sheikh. Huo uwanja ndio Qur'ani ilishikwa kwenye mkuki, ilichomwa kwenye mkuki ikaunguzwa hadharani. Yule akasema hatutaki Qur'ani, hatutaki adhana, hatutaki wanawake wajifunike wajistiri, hatutaki sijui vijana wafunge, hatutaki nini, si tuleni. Tulikuwa mwezi wa Ramadhani. Akatoa amri, yani ni haramu ukuta umefunga, ni haramu ukikuta umefanyaje. Watu walipigwa wakauawa wakafanyaje, mambo chungu mzima. Na baada ya hapo ukaenda unafutika Uislamu, unafutika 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 mpaka leo Uislamu Ulaya ni mgeni. Miaka 100 baadaye Uislamu ni mgeni. Mtu akisilimu ikitoka adhana watu wanashangaa ni nini? Ilikuwa adhana inatoka kila pahala. Kwa sababu hii dini unatakiwa uilinde wewe, sio ilinde Mwenyezi Mungu. Mungu anakuambia al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kwa wale ambao mnajaliwa kupata uwezo wa kifedha, nendeni mkafanye ziara, kafanyeni tour, kafanyeni utalii Spain, nendeni Uturuki. Utayaona anayoongea bi ummi ainaika, kwa macho yako kabisa utalia Sheikh. Wallahi utalia. Kwa hiyo Uislamu bwana ni dini yetu, tuilinde. Aya iliyoshuka tarehe 19, tarehe 9 mwezi huu tulionao, siku ya Arafa, ilikuwa inatukabidhi dini. Imenikabidhi mimi, imekukabidhi wewe. Nikifanya vizuri mimi kwenye Uislamu, mimi ndio nitakayeenda peponi. Nikifanya vibaya mimi, sio wewe, mimi ndio nitakayeenda motoni. Wewe ukifanya vizuri kwa Uislamu ulionao umefuzu. Na ukifanya vibaya ukatelekeza ukasema labda ni wa shekhe, labda ni wa muadhini, labda ni wa imamu, si wewe ukawa unahisi kama wewe haumo, sio wako. Shekhe, wewe ndio unapata hasara, hakuna unayemkomoa. Hadha ma aradtu an uwassila ilaykum ya hadha wa tura ikhwana jamul karim. Haya ndio mambo ambayo nimeona niwakumbushe leo. Mjue mna dhima ya Uislamu. Uislamu umekamilika. Mtume siku 72 baadaye akafariki. Kabla ya kufariki mtume hizo siku 72 ilishuka sura nzima inaitwa idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Baadaye tena kidogo kabla ya siku 9 mtume hajafariki, ilishuka aya ya mwisho katika sura al-Baqara inasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aya hii iliposhuka, hii ndio aya ya mwisho kabisa, akiwa Madina, siku 9 baadaye alifariki Mtume. Anatuambia tuiogope siku ambayo tutarudi yote kwa Mwenyezi Mungu. Akhalafu tukisharudi kila mtu atapewa malipo yake anayostahiki. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Hakuna atakayedhulumiwa. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tutakapokuwa tukirudi katika maisha hayo ambayo Mwenyezi Mungu ameandaa, basi turudi na matendo mazuri na tukalipe matendo yetu mazuri na tusiingie na dhulma yoyote huko inshallah. Yaqulu tabaraka ismuhu al-majid wa rabbul ardi was sama inna awwala baytin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubaraka wa huda lil alamin fihi ayatin bayyinatin maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim Wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'una, astaghfiruka rabbakum wa atubu ilayhi innahu huwa tawwabur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ja'alana min ahli sunnah, wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalul minna wa ala alihi wa sahbihi alladhina habbahum wa ittiba'uhum lana junna min thumma amma ba'd. Ahbab ahbab wa ahbab akhwanna, ndugu zangu waumini, naomba dakika 5 zenu mridhie niwaambie mwisho wa hutuba ya juma iliyotangulia. Kunna natahaddas anil Makkah wama yudrika mal Makkah. Ndugu zangu, Ijumaa iliyotangulia hutuba yetu ilizungumzia kunako mji mtukufu wa Makka. Nini unataka kujua kuhusu Makka? Makka hiyo ambayo mnaiona baadhi yenu kwenye television, kwenye vipindi mbalimbali na kwenye picha, ni mji mtukufu kwa kiapo cha Mungu. La uqsim bihadha albalad, wa fi makan ukhra yaqul wa hadha albalad alamin, wa yaqulu falyabudu rabb hadha albayt inna awwala baitin udi'a linnas lalladhi bibakkata mubarak. Maka hii mabwana ambayo tunaiona, Mwenyezi Mungu inshallah tujalie sote tufike. Maka ni mji ambao ulianza kufahamika rasmi ama kwa kuanza Nabiullah Ibrahim alayhi salam, kama tulivyoishia wiki iliyotangulia. Ni sehemu nzuri na ni sehemu ngumu sana kwa siku mbili. Siku ya kwanza unapoiona Makka, Al-Kaaba, unapoiona Al-Kaaba, na siku ambayo unaiaga Al-Kaaba, wallahi kama kuna siku nzito na za kihistoria na ngumu kwenye maisha ya mwanadamu Muislamu ni hizi siku mbili. Siku ya kwanza unaitazama hii ndio Al-Kaaba, na siku ya mwisho kwamba naiaga sasa ya Al-Kaaba, sijui tena kama nitakuja kuiona. Wallahi hizo ni siku nzito sana. Maka mabwana ni mji ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innaki la afdal bi ardi fi ardi la afdal ardi Allah. Mtume anasema hakika wewe Maka ndiyo ardhi tukufu kuliko zote duniani, wa ahabbu ardullah, na ndiyo ardhi ambayo ni kipenzi zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko sehemu yoyote ya duniani. Walaula anni ukhrijtu minki lama kharajtu, na kama mimi nisingefukuzwa, nisingetolewa hapa kwenye mji wa Maka, wallahi mimi singetoka hata kwa vipi. Yani kwa jinsi mji ulivyo ni mzuri mtukufu, mji ambao shekhe, wallahi ukiingia unaanza kujihisi wewe ni mtu mwingine kabisa. Yani tangu unafanya ihram, kwa wale wanaoingia kwa ndege katika miqati ya Lamlam au Dhati Irqi, unaingia. Kwa wale wanaingia kwa ndege shekhe, mnapoambiwa sasa tunakaribia kutia ihram, kutia nia, tunafika kwenye miqat, mnaambiwa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wallahi uko mbinguni kabisa, uko mbali kabisa kutoka usawa wa bahari labda maili 70, 70,000, uko juu kabisa huko, unamuita Mungu juu kabisa, mita 70,000 kutoka usawa wa bahari unamuitikia Mwenyezi Mungu. Shekhe, uso unabadilika, akili inabadilika, hupati picha inatokea kitu gani. Hatimaye unayafika Jidda, unakwenda Makka, unaiona Al-Kaaba. Sasa mabwana, dakika zimeisha, nilikuwa nataka niwape sasa habari za Makka zenyewe. Makka ina wakazi 8,021,663. Yaani wakazi wa Makka mpaka hivi ninavyoongea ni 8,021,663, ndio wakazi wa pale. 4,070,000 ni wale wazaliwa, yani watu wa raia wa pale Saudia. Akhalafu waliobakia wanakuwa ni wale ambao wamehamia ama wapo pale kikazi ama kimasomo ama wako hivyo. Mji huu wa Maka una mambo yake maarufu sana, lakini kikubwa kuliko zote ni ile Al-Kaaba. Kwa mara ya kwanza kwenye maisha yako wewe unaona kitu kilichotoka peponi. Yani pepo, sio peponi, peponi, peponi. Kwa mara ya kwanza macho haya kwa bila kuhadithiwa, bila kusoma, unaona kitu cha peponi duniani. Unaona Hajarul Aswad, unaliona jiwe jeusi.
Lile jiwe shekhe ni jiwe haswa lilitoka peponi. Kwa hiyo kwa mara yako ya kwanza ukifika Maka, popote duniani hakuna kitu kilichotoka peponi kikaja ukakiona. Unashika, unagusa. Yaani unatuona watu mahujaji wale wamegusa shekhe lile Hajarul Aswad umegusa. Yaani mimi hata ukienda motoni lakini ushagusa vitu vya peponi, ushavigusa. Jiwe umeligusa. Umeligusa shekhe. Raha raha ya peponi umeigusagusa. Jiwe unaliona pale kwa macho yako shekhe, unaligusa, unazunguka nyumba peke yake duniani ambao unazunguka kwa kufanya ibada ni Al-Kaaba al-Musharraf. Ukiwa unazunguka nyumba yako hii hapa, si unazindika, unajijoke tu mwenyewe. Unajipotezea tu mwenyewe. Kule siku moja nimekwenda Bagamoyo kule kwenye yale makumbusho, basi tumefika pale tunatembezwa na yule mtu wa muongoza watalii yule, akatufikisha sehemu fulani hivi kwenye limbuyu, mbuyu mkubwa sana, mbuyu mkubwa yani kama vile nguzo hiyo mpaka nguzo hapo, mbuyu mkubwa duara hivi. Tumefika pale akasema, bwana unaona huu mbuyu Sheikh? Basi huu mbuyu ukiuzunguka mara 7 umri wako unaongezeka mwaka mmoja. Yaani hapo Bagamoyo hapo. Kaona huyu bwana Sheikh anaingia mambo ambayo hata haeleweki. Yaani ule mbuyu ukiuzunguka 1 2 3 4 5 ukishika mpaka 7 pale ulipoanzia, maana yake kwenye umri wako unaongezeka mwaka mmoja. Kwanza unajua unakuwa umejuaje kama umri wako ni miaka mingapi yani? Unakuwa umejuaje kama imeongezeka? Yaani ni mauzauza ya kudanganyana, kupotezana muda. Haipo habari ya kuzunguka kitu chochote. Hakizungukwi kitu chochote kwa nia fulani, kwa nia kutafuta kitu fulani, kwa nia ya kufanya ibada, isipokuwa Baitullahil Haram, msikiti mtukufu, ile Al-Kaaba ndio inazungukwa ile, na ndio kibla hii tunaiangalia hapa. Walioko Maka wataswali kwa kuiangalia Al-Kaaba. Walioko nje kidogo ya msikiti wataswali kwa kuangalia msikiti ulipo. Waliopo nje ya Maka wataswali kwa kuiangalia Maka. Yaani sisi hapa tunaangalia upande wa Maka, hata kama Al-Kaaba iko upande wa kule, lakini upande wake ndio upande wa Maka. Yenyewe inaweza ikawa iko upande mwingine, lakini hapo tunapoangalia ni mji wa Maka ulipo. Al-Kaaba inaweza ikawa imetuepusha, imekaa pembeni yake kidogo, kwa maana imekaa kulia zaidi, kushoto zaidi, lakini ule upande ndio upande wa Maka, sisi tunaelekea ndio hapo. Ukiwa Maka ndani unaangalia msikiti wenyewe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameizungumza Maka, mtu atakayeswali swala ndani ya Maka, ndani ya Maka akaswali swala kama hii ya Ijumaa moja, unahesabika umeswali swala 100,000. 100,000, 100,000. Jamani, hapo tulitangazana mwezi wa Ramadhani kwamba bana, mwezi wa Ramadhani ukiingia, atakayeswali swala moja ya faradhi atahesabiwa ameswali swala 70 nje ya mwezi wa Ramadhani. Nje ya mwezi wa Ramadhani swala 70. Hiyo cha mtoto Sheikh. Ukiswali Maka swala moja ni sawa sawa na mtu aliyeswali msikiti huu hapa swala 100,000. Wewe kwa swala yako moja pale. Mahujaji pale wanakaa siku 10 pale. Baadhi yao, wengine wanakaa siku chache, wengine nyingi zaidi. Lakini kwa mfano mimi nikaa siku 10. Swala 5 maana yake 500,000. Mara 10, piga mahesabu hapo mwenyewe. Hizo swala mimi ninazo. Sio fakharan, sio kwa kujifahari, kwa kuambia tu, sawa jamani? Kwa kuambia tu swala 100,000 kwa swala moja. Na sio lazima uswali pale msikitini mle ndani. Hata ukiswalia hotelini, maana unaweza kana umechelewa Sheikh, watu mambo ni mengi. Uko hoteli fulani, umeona saa muda wa kuswali umefika na umechelewa kule. Ukiswali mle mle hotelini mwako unahesabika umeswali swala 100,000. Kuna sehemu inaitwa hududu Makka. Yaani kuna mipaka ambayo inaonyesha kwamba hapa ndio mwisho wa haramu ya Makka. Kwa mfano ukiwa unakwenda chuo kikuu kinaitwa Ummul Qura, chuo kikuu kikubwa cha Kiislamu. Ukitoka chuo kikuu ndio unaingia Arafa. Karibu yake hivi kuna mnara umeandikwa Hududu Haram Makka. Yaani ndio mwisho wa Makka. Popote utakaposwali pale, katika hiyo kutokea hapo mpaka kuingia kule kwenye msikiti unapata swala 100,000. Ukiswali swala ya Madina, msikiti wa Madina unapata swala 1,000. Yaani mtu akuswali hapa mpaka kufikie swala 1,000. Mimi nimeswali za siku 10. Lakini sasa tunachotaka kusema hapa ni kitu gani? Ni kwamba mtu akitoka Maka sio tena mtu wa mfano wako shekhe. Tusio tunajidai kwamba bana kwani nini bana? Mbona watu wa kufunga tunaona wa kawaida? Mbona watu tunaswali tu kwa kawaida? Kwa nini mtu wa Maka yeye awe tofauti na sisi? Shekhe, mtu ameswali sehemu ambayo ameswali Mtume, sehemu ambayo amekanyaga Mtume. Kuna makamu Ibrahim, kuna sehemu ambayo Ibrahim amesimama, unaziona nyayo zake. Alisimama juu ya jiwe likayayuka, lile jiwe likaachia alama za unyayo wake. Unaona kwa macho. Kuna maji mle ndani, duniani hamna maji dawa isipokuwa yale Zamzam lima shurba bi. Maji ya Zamzam yako mle ndani. Unaingia kwenye Suhunul Mataf, unakwenda unazunguka kule Sheikh, unaingia kwenye vitu ambavyo mtu akitoka kule sio sawa, sio sawa na wewe Sheikh. Wala usije ukajidanganya.
Wewe muombe Mwenyezi Mungu na wewe akufikishe kule. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu ajalie hii mambo ya Makka na tutaendelea siku nyingine, bado hatujataja vitu vingi katika mambo ya Makka ambayo natakiwa myajue Waislamu, na Mtume sallallahu alaihi wa sallama amesisitiza tuijue. Kuna njiwa pale Makka kwenye msikiti, njiwa milioni 4. Njiwa milioni 4. Wale njiwa wale inasemekana katika kauli nyingi za wanazuoni, wazazi wao au asili yao ni wale njiwa waliomlinda Mtume kwenye Jabal Gharu Hira, Gharu Thaur, kwenye ule mlima wa Thaur, mlima ambao ukiufika pale ukiupanda unapanda kwa masaa mawili, kushuka saa 1:30, jumla masaa 3.5. Mlima mrefu sana. Kuna dada mmoja anaitwa Asma binti Abi Bakari. Wakati Mtume anahama kwenda Madina, huyu dada ndio tunataka tumwambie jamani, Uislamu unazingatia sana wanawake, umewapa heshima kubwa sana wanawake. Hiyo ibada yenyewe ya hija hiyo nusu yake ni mambo ya mwanamke. Yule bibi Mama Hajra ndio aliyekimbia Safa na Marwa, ni mwanamke ndio alikimbia. Sasa hivi wanakimbia dunia nzima ukifika pale. Mwanamke amewekewa historia nzito na ya hadhi kubwa sana. Sasa huyu dada huyu alikuwa na mimba ya miezi 7. Alikuwa anapanda ule mlima Gharu Thaur, anapanda masaa 2.5 kwenda, masaa 2 kwenda na anarudi saa 1:30 chini, masaa 3.5 anawapelekea chakula Mtume na baba yake Abubakar Siddiq. Asma binti Abi Bakar, mtoto wa kike, mimba anayo ya miezi 7. Sasa chukua wanawake wa siku hizi tulionao, dada zetu, pamoja na kuwaheshimu sana. Mtu ana mimba ya wiki moja, hataki sijui kula nini, hataki kupanda kitandani, hataki kudeki, hataki hata yani mpaka akaenda hospitalini wamebeba fanya mazoezi. Yani inabidi sasa daktari atumie tena nguvu ya kidaktari, fanya mazoezi. Yani mtu amekuwa yeye unasikia, unajua, yani shekhe mwanamke miezi 9 alikuwa mimba ya miezi 7, anapanda mlima wa masaa 2. Watu hawapandi, wanaume wanakwenda kula wapandi. Anapanda na anarudi kuwapelekea chakula, na jioni anapanda na kesho anapanda. Siku wiki nzima walikaa pale, siku 7 walikaa pale, anawapelekea. Mtoto wa kike Asma binti Abi Bakari, mtoto wa kike ameutetea Uislamu kwa kiwango hicho. Wewe huku shekhe una mimba ya miezi 4, shekhe mume wako yani analeta kitu cha shilingi 5,000, anafikisha, tunamwambia kalete ile nyingine. Yaani mpaka mtu anaanza kuwazia sasa na uchumi wangu huu na haya mambo mpaka yakaishe. Mpaka watu wengine sasa watu itoe bana. Maana watu akili zimeshachanganyikiwa sana, shaka unaona tuitoe maka tujajipanga. Uitoe. Wanaingia kwenye matatizo mengine. Mabwana, wallahi Makka ina habari nzito na lazima tuje tuziongee siku moja, lakini hizi nimewamegea kwa haraka haraka. Ule msikiti upo sawa sawa na msikiti ambao uko mbinguni, unaitwa Baitul Maamur. Lau kitu kitadondoka kule Baitul Maamur, msikiti wa malaika, kitashukia pale kwenye Al-Kaaba al-Musharrafa. Itashukia pale. Sasa pale wewe fikiria unaomba dua wewe, wakati juu wanazunguka malaika, chini wanazunguka binadamu. Mwenyezi Mungu anapangalia kwa jicho gani maeneo hayo? Hayo ndio mambo walionayo ndugu zetu kuanzia leo, jana, juzi. Watakwenda nayo mambo mpaka watakapomaliza siku ya 12, 13 ambao watakuwa wanamaliza haji, watabakia wanafanya ziara zingine katika mji wao, na baadaye wanaweza wakaenda Madina kwa ajili ya kumsalamu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Rabbul Arshil Azim, Mwenyezi Mungu mtukufu, mwenye mapenzi, mfanyaji wa kila kitu, mimi na wewe aturuzuku hija inshallah katika umri wetu. Hatujui tutaendaje, ni maskini sana, lakini Mungu akituita inshallah tutaitika. Usikum salata ala sahibi taj al-miraj faqad amara Allah subhanahu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل عليه في الأولين وصل وسلم عليه في الآخرين. اللهم صل وسلم في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.